Kwa hiyo sisi hatujapenda kitu kama hiki, japo Masau Bwire tunajua ataongea sana. Kwani sasa hivi tu tumetoka uwanjani kashaanza kuongea kwamba sasa hivi hii ni Barcelona kutoka Bongo. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kwake yeye kusema, kafly kaona leo hii kapata ushindi kwake yeye, japo hii kwetu ni draw. Sisi kimetuuma sana kutokana na corona hii, tuitegemea kupata leo ushindi, lakini sivyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo tunaumia sana, hatuoni kwamba Simba inatufanyia nini sisi mashabiki, tunaumia sana.
Kisha tuongelee kilichotokea leo na ligi zinazofuata. Tuseme kwamba kuna methali moja ambayo wanasema mbala, kipofu kaona mbala mwezi, ndio yamemtoka Masau Bwire leo kaona kanusu kambala mwezi. Kwa hiyo asijivune sana. Kuhusu kikosi chetu baada ya kukaa muda mrefu kutokana na corona, tulivyoingia uwanjani ushindi ulikuwa ni wetu, lakini Ruvu Shooting wamebahatisha. Kulikuwa na mapungufu madogo, tunaenda kuyarekebisha, na baada ya hapo mechi ijayo tunayekuja kucheza naye hapa hapa yule wa Shinyanga, njoni muone kitakachomtokea. Asanteni.
Hapana, kwa kweli hatujafikiria hata kitu kimoja. Nilitegemea nakuja kumpiga 7, 3, 4, lakini yote ni matokeo, bidi nikubaliane nayo. Mimi ninachoweza kusema leo ni kwamba mpira una siku na siku zake. Kwa hakika leo timu imecheza vizuri, wameshambulia vizuri, haikuwa siku yetu, ni kawaida. Hata kuwepo Chama, kuna mara ngapi amecheza Chama na bado si timu ikapoteza. Huu ni matokeo, inabidi tuheshimu kama yalivyotokea.
Kama hakuna hakuna tu. Kwa hiyo tumecheza mpira kwa nguvu zetu wote na tumecheza mpira wa hali ya juu. Sema nafasi haikuwa kwetu wala bahati haikuwa kwetu. Sisi Simba kama unavyojua, kila timu inakuja inatukamia. Na sasa hivi sisi kama unavyojua tumebakiza mechi 5 tu tutatangaza ubingwa. Lakini tumecheza mpira wetu unavyojua, bahati haikuwa kwetu. Si umeona tumekosa magoli kibao wanaokoa. Kwa hiyo sisi ni Simba, tumeshasema tumekosa bahati, lakini mpira tumecheza ule ule.
Matokeo ya leo nashukuru ni mazuri, sio mabaya sana, kwa sababu katika timu kuna matokeo matatu, ni kushinda, kufungwa na kudraw. Kwa hiyo draw kwetu ni nzuri, sio mbaya sana, ila tulipanga kushinda, lakini imetokea hivyo, na hivi tukubali matokeo.